Bwana Yesu asifiwe. Umeweka taa, haiwaki. Any problem? Nani? Haya. Sawa. Sawa. Haya, haina shida. Pengine hiyo inaweza kutumika usiku, lakini sasa kuna. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni tarehe ngapi by the way? 16 mwezi wa 8 mwaka 2026. So tulikuwa hapa, tulikuwa tunazungumza kuhusu moto wa madhabahu wake daima, moto ama kuombea madhabahu, kuombea madhabahu ya wake moto, madhabahu ya wake moto. Tukawa tumeangalia vitabu vitatu. Cha kwanza ilikuwa Mambo ya Walawi 6:12 na 13. Mambo ya Walawi mlango wa 6 12 na 13. Are we done? Kitabu cha pili kikawa ni Zaburi, Zaburi mlango wa 50, Zaburi mlango wa 50 na mstari wa 3. Kitabu cha tatu ikawa ni kitabu kile cha Isaya mlango wa 33 na ni mstari wake wa 14. Isaya mlango wa 33 mstari ule wa 14. Hivyo ndio vitabu tulivyoangalia. So tunataka tukapate kuvirudia ili tukamalizane na haya maneno ya madhabahu ya moto. Madhabahu lazima yakawe moto, watu wanapokuja wafunguliwe, waponywe, wainuliwe, wabarikiwe, wasamehewe, yani mambo mbalimbali, watu wamwone Bwana kwa sababu ya madhabahu ya moto. Watu washuhudie ya kwamba nilikuja nilikuwa naumwa na kiuno, lakini nilipoombewa nikafunguka, kichwa ilikuwa inauma. Bwana Yesu asifiwe. Nikashangaa wakati mwingine hata mtu aliyekuwa anaumwa na meno, meno yanauma, akaja nikamuombea na akaja akashuhudia kwamba alikuwa amepona. Sijui hiyo connectivity ya upako unashuka paka kwenye meno. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza yote. Ndio maana unaona Biblia inasema kwamba Mungu anasema kwamba mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Ni neno gani gumu lisiloliweza? Ni neno gani gumu? Hakuna neno lolote ambalo ni gumu mbele za Mungu wetu, mbele za Baba yetu, mbele za Yesu. Hakuna neno gumu. Yeye anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna neno gumu kwake, maana yeye kwanza ndiye aliyeumba vyote. Yeye ni muumbaji wa vyote. Hebu jiangalie, alikuumba namna gani? Kwa njia ya kipekee. Angalia, ukifika wakati wa njaa unahisi njaa. Ukifika wakati wa kwenda ku. Bwana Yesu asifiwe. Hey, sitasema. Yaani ukisikia, ukifika mahali, ukipata kaharufu kuna omena wana haswa haswa, unajua ni omena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani amekupatia pua ambayo hauwezi kuwa kuna nuku ya omena halafu ukasema ni nini? Ni kamba. Bwana asifiwe. Yaani Mungu alikuumba kwa namna special, kwa namna ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Yaani viungo vyako unatembeza mguu hivi, mikono naye unatembea namna hii, na ndio unakazana. Ukishika mikono ikifungwa pamoja hauwezi kukazana. Yaani Mungu amekuumba kwa njia ya kipekee. So hakuna jambo ambalo yeye hawezi kufanya, anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri.
Ndio maana tumekuwa tunaomba tukiomba ya kwamba Bwana akaachilie moto katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kusoma kile kitabu cha kwanza, Mambo ya Walawi 6:12 na 13. Soma kama umepata. Get that microphone. Hello.
Nitasoma.
Hey.
Na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake, usizimike.
Yes.
Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake.
Aha. Aha. Umefika mwisho.
Hapana. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike.
Aha. Yes.
Amen.
Moto utatunzwa
Uwake juu ya madhabahu.
uwake juu ya madhabahu daima, yaani siku zote usizimike. Na tukawa tumesema kwamba moto wa madhabahu, kwanza wewe mwenyewe kwanza, wewe ni hekalu la Bwana, hekalu la Mungu takatifu. Na hekalu lazima liko na madhabahu. Ndani yako kuna madhabahu, madhabahu inayotembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So kwanza hayo madhabahu ya ndani ya mwili wako yajae moto kwanza, yajae moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tulikuwa tunachukua maombi ya kufunga na kuomba kwa ajili ya huo moto wa madhabahu ya ndani yako kwanza, halafu tena tuje ya pili ni haya madhabahu ya hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakapate kujaa nguvu. Sio tunaanza na wewe. Anasema huo moto utunzwe. Vile ambavyo tumefika leo, najua moto umewaka hapo ndani yako, umewaka hapo, na moto umewaka hapo madhabahuni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ukapate kutunza huo moto ambao umewaka ndani yako, utunze. Bwana Yesu asifiwe. Usizimike, uwake daima, uwake siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Usitoke hapa ukaenda kufanya kitu ambacho kitauzima huo moto. Bwana Yesu asifiwe. Moto huo uwake daima ndani yako. Moto huo wa Bwana hapa kanisani, hapa madhabahuni, uwake daima, uwake siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Andiko la pili, Zaburi ya 53. Nataka tumalizie tu, hatuna mambo mengi. Aha.
Zaburi 53.
Ehe.
Mungu wetu atakuja wala hata nyamaza.
Wala hata nyamaza.
Moto utakula mbele zake.
Moto utakula mbele zake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu atakuja, amekuja tayari, yuko hapa. Moto unawaka hapa katika ulimwengu wa roho. Anapokufungua, naomba Mungu pia akufungue macho uone ule moto ambao unawaka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uone ule moto ambao unawaka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ule moto ambao unawaka hapa ndio moto ambao unawaka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. So utunze huo moto, usiuzime. Bwana Yesu asifiwe. Uwake daima. Na hapa kanisani pia huo moto pia uwake daima. Bwana Yesu asifiwe. Huo moto ni wa kuchoma wachawi, kuchoma waganga, kuchoma mapepo, kuchoma magonjwa. Magonjwa hayatakaa ndani yako kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pokea moto wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Napokea. Amen.
Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea.
Mapepo yatoke ndani yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pokea mapepo yatoke, magonjwa yatoke kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Pokea moto wa kuchoma magonjwa yatoke ndani yako kwa jina la Yesu.
Pokea.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea.
Pokea 7 mara 70 kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea.
Kuanzia leo uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hey! Moto wake, moto wake, moto wake, moto wake ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Maadui wachomeke, mapepo yachomeke, wachawi wachomeke, waganga wachomeke, wanaokuonea gere wachomeke. Bwana Yesu asifiwe. Maadui zako wachomeke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wateketee, wachomeke na waharibike kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Moto wa Bwana unateketeza maadui zako, watachomeka.
Amen.
Na ndio maana Ufunuo anasema kwamba maadui zako, Jehova anasema kwamba wanapaswa kufa kwa ajili ya moto ulio ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema moto ni moto, wale maadui zako wanapaswa kuuawa, wa hivyo ndivyo wanapopaswa kuuawa na huo moto ulio ndani yako. Sio mtu asikuchezee. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote, awe mchawi awe mganga, awe mtu yoyote asikuchezee, maana anapokuchezea moto ulio ndani yako utamchoma na atakufa bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeyote atakaye kuinukia kuanzia leo atachomeka na atakufa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeyote atakayekuinukia, awe mtu wa kawaida, awe mwanadamu wa kawaida, awe mchawi, awe mganga, awe devil worshiper, yeyote atakayekuinukia kuanzia leo atachomeka na atakufa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey! Na hivyo ndivyo ilivyo, hivyo ndivyo itakavyotendeka.
Amen.
Soma andiko la tatu, Isaya 33 mstari wa 14. Isaya.
Isaya 33:14.
Yes.
Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa, tetemeko limewashika wasiomcha Mungu.
Yes. Yes.
Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao?
Ehe.
Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele?
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wenye haki peke yake, waliookoka peke yake ndio wanaweza kukaa na moto uteketezao milele. Maana moto uteketezao milele ni Mungu wetu, na Mungu wetu anakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa anasema kwamba wenye hofu. Hebu rudia pale kidogo niseme kitu.
Wenye dhambi walio katika Sayuni.
Wenye dhambi ndio ambao wanatetemeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi tumesamehewa dhambi, hatutetemeki kwa sababu yeye ni baba yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema yeye ni baba yangu, yeye ni baba yangu.
Yeye ni baba yangu. Yeye ni baba yangu.
Mungu wa mbinguni, yeye ni baba yangu, sitetemeki mbele zake kwa sababu ni baba yangu, na yeye ndiyo moto unaowachoma maadui zangu mpaka wafe kabisa.
Mungu wa mbinguni. Yeye ni baba yangu. Sitetemeki mbele kwa sababu ni baba yangu. Na yeye ndio moto unaowachoma adui zangu mpaka wafe kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu Kristo makofi mazuri.
Amen.
Wenye dhambi wanatetemeka, wenye dhambi, lakini sisi tumesamehewa dhambi. Sisi ni watoto wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ni watoto wake, sisi si watumwa, sisi ni watoto wa nyumba ya Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzao mteule, watu wa miliki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tumemilikiwa na Mungu, sisi tuko ndani ya familia ya Mungu, ndani ya taifa la Baba wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tu taifa la Baba wa mbinguni, watoto wake ni sisi. Tumebeba moto wake, tumebeba baba yetu. Huo ndio moto, na yeyote ambaye anatuchezea anachomeka na anasambaratika na anakufa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hivyo ndivyo ilivyo,
Amen.
hakuna mambo mengine hapo. Watu hawawezi kutuchezea. Wanapojaribu kutuinukia sasa, watakufa, watashangaa, watachomeka. Maana Biblia katika Ufunuo amesema kwamba hivyo ndivyo wanavyopasa kufa. Wanapaswa kufa katika hali hiyo ya kuchomwa na huo moto ulio ndani yako, moto ulio ndani ya kanisa la Bwana. Wa hivyo ndivyo wanavyopaswa kuuawa hao wachawi wanaokuinukia, wachawi, waganga wanaokuinukia, wanaoinukia kanisa. Hivyo ndivyo wanavyopaswa kuuawa, watakufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeyote ambaye anakuinukia, yeyote ambaye anainukia familia yako, yeyote ambaye anainukia nyumba yako, anainukia kanisa la Bwana, atakufa kwa moto huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana moto umewaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sema moto umewaka.
Moto umewaka.
Moto umewaka.
Moto umewaka.
Moto umewaka.
Moto umewaka.
Shetani na jeshi lake ataungua sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaki kuendelea sana. Nataka nikapate ku anoint kila mmoja. After ku anoint, kisha alafu tutakuja hapa mbele tushikane mikono tukapate kumalizia maombi hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So nataka nikapate kuomba kwa ajili ya anointing hii, nikapate kumwambia Bwana, ikiwa yako mapepo ndani yako yatatoka, kama ni magonjwa yatoke, Bwana Yesu asifiwe. Kama ni vifungo vivunjwe, viondolewe, ili ukapate kuwa huru, ili ukapate kutembea ukiwa uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. So nataka niombe.
Amen.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, Ninakushukuru kwa sababu ni Mungu mwema. Anointing hii ninaomba Bwana, yeyote nitakaye Bwana ampaka mafuta haya, Bwana Yesu, mapepo yatoke ndani yake, kama kuna magonjwa yakapate kukauka yatoke, akapate kuwa mzima. Kama ni laana za ukoo, laana za vipi zikavunjike, kila kitu ya kishetani kikapate kuondoka, kila nira zikapate kuvunjika katika shingo lake, kila mizigo mizito ikapate kuondoka katika mabega yake, kila chochote cha shetani Bwana Yesu kikapate kuondoka ndani yake, na jina lako litukuzwe. Asante Bwana Yesu, maana ni Mungu, hakuna aliye kama Yesu. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe Bwana, kwa sababu ya upendo wako kwa Yesu Kristo Bwana tumeomba, amen.
Amen.
So you will come here one by one. Sijui kuna mtu mwenye atakuja hapa kunishikilia hii shughuli tufanye mara moja. Tosha.